Bwana, Magodani Online TV pekee daima inakupa faida.
Magodan Online pekee twasonga mbele, Magodan Online pekee twasonga mbele.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inni usikum wa usi nafsi awwalan bitaqwa Allah. Laqad faza almuttaquna ikhwatu alislam alkiram. Wapenzi wa Allah na wapenzi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena naihusia nafsi yangu sambamba na kukuseni nanyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuni kuyashika yale anayotuamrisha na kuyakimbia yale ambayo anatutahadharisha mimi na wewe tuepukana nayo. Hutuba ya pili ni mwendelezo min asbabin liqubuli siyamuna, miongoni mwa sababu za kuweza funga zetu kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madha nastaiku lana an naf'ala wa madha tastaiku lana an natruka wa an najtaniba alayhi, mambo gani ambayo yanastahili kwa mimi na wewe kuweza kuyashika na kuyafanya, na mambo gani ambayo mimi na wewe tunastahili kuyaepuka na kuyakimbia. Jambo ambalo la sita miongoni mwa asbabi za kukubaliwa funga zetu, funga zetu ziende salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, adamu rujui ila al-ma'asiya ila dhunubi, ni mimi na wewe kujitahadharisha baada ya kuisha Ramadhani au baada ya kufutari kwenda kurejea machafu ambayo ulijizuilia mchana Ramadhani, kwenda kurejea machafu ambayo Ramadhani imeisha ulijizuilia nayo ukaerejea machafu hayo. Qala Yahya ibn Mu'az anasema arrujuu ila dhanbik alamatul khasaran, mimi na wewe kurejea katika madhambi baada ya Ramadhani kuisha, ulisafirisha kimada chako, uliacha kubeti, ulikuwa mzuri wa kutoa, ulikuwa mzuri wa kufanya ibada, ulikuwa mzuri wa kuhamasisha Waislamu kwenye ibada. Baada ya kuisha Ramadhani, baada ya kufutari, tayari ukarejea yale mambo ambayo uliyojizuilia nayo mchana wa Ramadhani ama Ramadhani nzima. Mazingira kama haya anasema Yahya ibn Mu'adh, man istaghfara bilisanihi wa qalbihi ala al-ma'asiya ma'qudun, mwenye kutaka istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wake na kwa moyo wake, akakaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, Ramadhani niangia, nilikuwa nafanya jambo fulani, naomba ya Rabbi jambo hili nimeliacha. Nilikuwa nafanya biashara haramu, ya Rabbi jambo hili naliacha. Nilikuwa nafanya kadha, ya Rabbi jambo hili naliacha. Nilikuwa nafanya kadha, ya Rabbi jambo hili naliacha. Nilikuwa mvivu wa tarawih, ya Rabbi jambo hili naacha, nashikamana na tarawih. Lakini mala asafin shadid, idha jaa wakati salat, idha jaa wakati tarawih, tarahum almuslimuna hinama intihai salatu al-ishai yadkhuluna ila al-khuruj al-masjid. Mala asaf, na masikitiko mkubwa, Waislamu tumekuwa hata wavivu wa kupambana na tarawih, wa kupambana kumwomba Mwenyezi Mungu. Pale swala inapoisha, mimi na wewe tunafanya mbio kwenda kukimbilia dunia. Haya mazingira kama haya, ndugu yangu Muislamu, ikiwa mimi na wewe kweli kama anavyosema Yahya ibn Muadh, tumekaa tukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha juu ya majanga tuliyokuwa tukifanya, juu ya majanga tuliyokuwa tukimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani imefika, Ramadhani imeondoka, tena ukarejea yale majanga, ibada ukawa usali, ukawa mvivu, ukawa ni mtu ambaye wa kufitinisha, ukawa ni mtu ambaye chakula chako cha haramu, wanaoamrisha wakafanya ibada. Mazingira kama haya anasema ya kwamba waazama ayarjia ila almaasiya, ukarejea kwenye maasi, fasaumukum mardudun fala tuqbal abada, funga yako uliofunga mwezi mtukufu Ramadhani mzima kwa Allah subhanahu wa ta'ala haipo. Funga yako inarejeshwa kwa sababu ya wewe, mimi na wewe tumerejea machafu yetu.
Kwa sababu ya mimi na wewe hatukujikanya, hatukuweza kupambana na nafsi zetu. Haya ni mazingira ambayo tunayo na Waislamu wengi wanayo mazingira kama haya. Ramadhani inakuja, Ramadhani watu wanaanza kujiandaa nayo, wanaanza kufanya yale ambayo Allah anataka, wanaanza kujiblock na yale ambayo Allah anatukataza. Lakini baada ya Ramadhani kuisha, mimi na wewe tayari tunarejea tena kwenye machafu yetu, tunarejea tena. Kama ni mzinifu namba 10 yake, kama ni msengenyaji anarudi kwenye namba 9 yake, kama ni mtu ambaye fatano mwenye kufitinisha anarudi kwenye namba 8 yake. Kila mtu anarudi kwenye nafasi yake. Mazingira kama haya, funga zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hazipo. Haiwezekani unakoga vizuri na mafuta mazuri, baada ya hapo unakuta machafu na zama, unategemea na mafuta uliyojipaka bado inaendelea kunukia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndipo mimi na wewe tunasali, mimi na wewe tunafunga, Ramadhani inakwenda, wenye kupata faida wanapata faida, wenye kupata hasara wanapata hasara. Wapo watu wanakula, wakina Muhammad wanakula mchana Ramadhani, wapo wakina Ramadhani wanakula mchana Ramadhani, wapo wakina Aisha wanakula mchana Ramadhani, wanazini mchana Ramadhani, wanafanya kadha wa kadha. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mimi na wewe tutarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi itaenda kulipwa juu ya mambo ambayo uliyofanya katika mgongo wa ardhi. Mimi na wewe, Allah angalia, ametumia neno ittaka, ogopa siku ambayo mimi na wewe watu wamekusanyika katika nyumbani mwako wanakusomea, watu wamekusanyika nyumbani mwako wanashona sanda, wewe ushalaza pale, umelala pale, una kauli, una hivi, unaangalia mali zako zile pale, unaangalia familia zako ziko pale, lakini una ujanja wowote? Umehitajika kwa Allah. Ulikuwa ni jauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa ni muasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa unaishi na mumeo vibaya, ulikuwa unaishi na mkeo vibaya, ulikuwa unaishi na Waislamu vibaya. Ramadhani inakuja, wewe una adabu nayo, wewe unakula mchana Ramadhani. Ramadhani inakuja, wewe ni mtu ambaye unabadilisha vimada ndani ya nyumba yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi itatekelezewa mambo ambayo uliokuwa ukifanya. Faljazao min jinsi al-amal, utalipwa kutokana na kazi uliyoifanya. Kama umefanya majanga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utalipa, hata kama yakiwa madogo vipi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utalipa. Usije ukajifilisha kwamba bwana hii ni kidogo tu bana, bwana leo nimekula tu bana, Allah nisemee bwana. Ramadhani iliyopita ulikuwa unadaiwa, Ramadhani imefika nayo bado unadaiwa, bado unajilimbikiza madeni ya kwamba nikifa ndugu zangu watanilipia madeni. Ndugu zako wanashindwa wenyewe ya kwao kupambana nayo. Ramadhani unasubiri ukifa ya kwamba mimi na wewe waje walipa madeni hayo. Kaa ukijua deni la funga utaenda kulipa, lakini tukirudi mimi na wewe, ogopa siku ambayo tutarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa mimi na wewe tukijitambua, tukiangalia amali zetu, sasa tunakwenda miaka 40, funga yako iko salama. Miaka 60, funga yako iko salama. Miaka 20 ulioishi, funga yako iko salama. Ewe ndugu yangu Muislamu, zindukana. Kama ni wewe fukara, zindukana kumwomba Mwenyezi Mungu sana aweze kukupa mali ambayo itakayeweza kukidhi haja zako. Kama ni wewe ambaye uliojaliwa na Allah, angalia pale ambapo palipokuwa na virago uweze kuwakimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuja kujutia, umekufa umeacha mali zako, hauna akaunti yoyote ambayo ulijitengenezea. Watu wanapigana, wanauana kwa sababu ya mali uliyoiacha. Anakuja kukaa kwenye nyumba yako jana dume ambalo uliokuwa linakubughudhi kazini, liliokuwa linakutukana, linakuja kuishi katika nyumba yako. Kipindi choko katika mgongo ardhi, uko katika tumbo la ardhi, huna la kufanya, huwezi ukarejea ukamfukuze. Mazingira ndo haya. Nyumba yako ni ile ambayo unajitengenezea kwa funga zikiwa salama, kwa kutoa kai katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa ajali mayatima, kwa wafanya kadha wa kadha. La mwisho la kuhitimishia, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairul amal ahabul amali ila Allah adwamuha, matendo ya kupendeza kwa Allah ni yale ambayo mja anadumu, wa in aqalla, hata kama yale matendo ni machache vipi. Angalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa vipengele vya kufunga na vya kuhitimishia funga yetu, so hutuba yetu, anatukumbusha kwamba mudawamatul a'mali saliha, Mimi na wewe kudumu na matendo yaliyokuwa mema. Kama ulikuwa ni mtoaji mzuri, ulijiwekea akaunti ambaye kwa mwezi mimi mshahara wangu na uelekeza msikitini na nunua loku ya msikitini, kwa mwezi mshahara wangu na wakumbuka mayatima, kwa mwezi mshahara wangu na wakumbuka wenye kufanya kazi ya Allah, kwa mwezi mshahara wangu naangalia mafukara. Basi unaambiwa amali ile ni ya kupendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ikiwa ni chache vipi. Leo watu wamesimamisha matendo yao, walijiwekea nafasi mida yao ya kwamba kila usiku anaamka usiku anamwomba Mwenyezi Mungu, anasali raka mbili, ama ni mchana ana raka mbili, ama ni kadha ana raka mbili. Lakini watu wameacha kwa sababu ya dunia. Anaona akitoa anafilisika, anaona akisali anachelewa kwenda kazini, anapishana na wateja. Kumbe ilikuwa mimi na wewe tufanye biashara na Allah. Unaona wenzako wanafaulu, kumbe ni wao wako karibu na Allah. Unaona wenzako wanafaulu, kumbe wamefunganisha biashara zao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazingira kama haya, ewe ndugu yangu Muislamu, chukua vipengele vyote, vitie akilini mwako, kumbusha rafiki yako, kumbusha mke wako, kumbusha jamaa yako, mwambie Allah anakutaka ufanye kadha wa kadha, Allah anakutaka uache hili na lile. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda 'anil khulafa'i al-arba'ati kiram ummati al-islam Abi Bakr as-Siddiq وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا إنا نسألك رزقا حلالا طيبا، فإن كان في السماء فأنزله، فإن كان في الأرض فأخرجه، فإن كان بعيدا فقربه. اللهم ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتوباتنا يا إله الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقيموا الصلاة.
Magodan Online pekee twasonga mbele, Magodan Online pekee twasonga mbele.